Wahudumu wa afya kutoka kaunti za Nairobi, Kiambu na Machakos wamekamilisha mafunzo ya wiki moja kuhusu jinsi ya kulinda haki za waathiriwa wa dhuluma za kijinsia.
Haya yanajiri huku taifa likikabiliana na ongezeko la visa vya dhuluma hizo, ikiwa ni pamoja na dhuluma za kinyumbani, dhuluma za kimapenzi, ukeketaji wa wanawake na ndoa za mapema.
Yote haya ni katika mseto ufuatao.
Kwenye warsha iliyoandaliwa na Wakfu wa Afya na Ustawi wa Kijamii na Kiuchumi wa Afrika katika Taasisi ya Taifa ya Elimu kwa Watu wenye Mahitaji Spesheli KISE, wahudumu hao wa afya walitakiwa kuwa mabalozi wa kutetea haki za waathiriwa wa dhuluma za kimapenzi na kijinsia.
Capacity for healthcare workers to be able to confidently appear in court and adduce evidence on behalf of our survivors.
Huko Mombasa, Benki ya National imetia saini mkataba wa maelewano na kaunti ya Mombasa kufadhili mpango wa huduma za afya na maji na usafi hali maarufu WASH katika kaunti hiyo. Mkataba huo uliafikiwa kwa nia ya kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika kaunti hiyo.
Kickstart or kick off the implementation of a solution for access of essential healthcare as well as water and sanitation and hygiene.
Mombasa tutabadilisha mita zetu za maji, zitakuwa sasa ni smart meters ambazo zitakuwa ni prepaid.
Huku hayo yakiarifiwa, uhaba wa maji umekumba sehemu ya kusini mwa kaunti ya Kirinyaga kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Wakazi walioghadhabika walivamia sehemu ya kuteka maji ya bomba za Mwea na Thiba na kuharibu kufuli zilizowekwa na halmashauri ya maji hapo jana.
Kulingana na vile kiangazi iko, hakuna sasa maji ya kulima tena. Hii maji ni domestic use, ni ya kunywa, na tulikuwa tumepangana kwa sababu sasa hatuna mambo ya kilimo again.
Kanao zetu zilikuwa zinateremsha maji ya kukunywa na huko chini, kwa sababu tuko na mashule, tuko na hospitali, hata tuko na prison pia wako na shida ya maji.
Wakati huo huo, baadhi ya vyama vya wafanyakazi vimetoa wito kwa serikali kuwaondolea ushuru wafanyakazi kama mojawapo wa njia za kuwakinga kutokana na ongezeko la mchango wa malipo ya uzeeni NSSF.
We are calling the government of Kenya to make sure that as we increase NSSF contribution, the same amount of money should be given a relief like any other insurance, like any other savings.
Because trade unionism is not about increase of salaries only. It is about creating a better working condition today and tomorrow for our families and even for our children.
Kwingineko, chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro huko Kakamega kimewahakikishia wanafunzi usalama wao chuoni humo na nje mwa chuoni humo.
We'll have our lowest, the low number of students who will be paying like 2,000 to 3,000 per month. Maybe those should be 5,000.
Na Papa Mtakatifu wa kanisa la Orthodox duniani amezuru eneo bunge la Kikuyu katika kaunti ya Kiambu akieneza ujumbe wa amani na utangamano. Aidha, Papa huyo aliwataka Wakenya kumakinika na maombi na kuwasaidia wasiojiweza wakati huu wa kiangazi.
Came from Turkana, and we are continuing there with the project of helping the people who are really poor.
We wanted him to give us a peace message for Kenya. We also wanted him to tell us about